Kwa heri ya siri kuyaweka wazi kutoka kote mashariki, kusini, kaskazini mwa magharibi. Na kikosi kimeniita nami nimetua na nguvu mpya ndani ya Undugu TV. Karibuni kujuze taarifa tulizo nazo siku ya leo, lakini kwanza kabisa tupokee taarifa kwa muktasari.
Watu 13 wafariki kwenye ajali ya barabara katika eneo la Migaa Molo.
Kuwa kuna ajali ambayo imetokea hapa, ilihusishwa na lori ambayo ilipoteza breki ikiwa imebeba kahawa. Ilipopoteza breki ikaweza kugonga matatu ambayo ni Kitale Shuttle, ilikuwa inaelekea Nairobi kutoka Kitale, na hapo hapo ilipogongwa iliweza kusukumwa kando na watu 11 ambao walikuwa ndani ya hiyo matatu waliaga dunia hapo hapo.
Mahakama Kuu yashikilia kuwa mchakato ufaao ulifuatwa wakati wa kubanduliwa kwa Kawira Mwangaza.
This court is satisfied that the charges laid before the Senate and which were considered by the chamber in favor of impeachment were of a nature that meets the requirements of Article 181, Clause 1 of the Constitution.
Baadhi ya walimu kutoka Bungoma waelezea kuwa uhaba wa walimu ndio donda sugu katika utekelezwaji wa CBC.
Masomo ya CBC ile yako wakati huu bado kuna changamoto mingi sana. Kwa mfano upande wa walimu utapata ya kwamba shule iko na walimu watatu na kuna madarasa ya grade 7, 8 and 9. Hiyo grade 7, 8 and 9 iko na streams karibu 10 ama 8. So unapata ya kwamba walimu hawatoshi.
Na wanawake wahimizwa kukumbatia utumizi wa teknolojia kuimarisha biashara zao.
We believe in the power of technology, and we are here to celebrate and to support all the women who are making a difference through technology in society, in business, whether it's in edtech, fintech, across different industry.
Na mtazamaji, Sebastian Maria ninaye pembezoni Priscilla Mwangi ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Nambari 0782705705. Nieleze ni wapi unatazama runinga ya Undugu. Nitumie ujumbe mfupi nami nitakuwa natendea haki kusoma mmoja baada ya mwingine. Kumbuka kwamba unapokea taarifa hizi moja kwa moja pale kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na pale TikTok. Karibu tuandamane hadi tamati. Naanza na taarifa ya tanzia ambapo watu 13 wameaga dunia kufuatia ajali ya barabarani eneo la Migaa, kaunti ya Nakuru. Matatu iliyokuwa ikisafiri kuelekea Nairobi iligongwa upande wa nyuma na trela iliyokuwa ikielekea upande wa Eldoret. Inaarifiwa kuwa trela hiyo ilipoteza breki na kugonga matatu hiyo. Kamanda wa polisi huko Molo, Timon Odingo, akithibitisha ajali hiyo.
Ni ajali iliyosababisha maafa ya watu 13 katika kaunti ya Nakuru eneo la Migaa baada ya trela kukata breki na kuligonga gari la abiria kutoka nyuma na kusababisha ajali.
Kuwa kuna ajali ambayo imetokea hapa, ilihusishwa na lori ambayo ilipoteza breki ikiwa imebeba kahawa. Ilipopoteza breki ikaweza kugonga matatu ambayo ni Kitale Shuttle, ilikuwa inaelekea Nairobi kutoka Kitale, na hapo hapo ilipogongwa iliweza kusukumwa kando na watu 11 ambao walikuwa ndani ya hiyo matatu waliaga dunia hapo hapo, naye dereva wa hiyo lori naye pia akaaga.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo Timon Odingo akithibitisha ajali hiyo amewataka madereva kuwa waangalifu hasa kwenye maeneo hayo.
Leo usiku ya saa 9 tulipata habari kuna accident ilifanyika area ya Salgaa, mahali inaitwa Migaa.
As a result, tumepoteza watu 13.
Kitu tunaweza kuambia watu wakifika hiyo area, because now tunaenda msimu wa mvua, na wa check magari yao serviceability.
Wakazi wa Molo wametaka mamlaka ya KENHA kushughulikia barabara hiyo ili kuzuia ajali zaidi kufanyika.
Ile kitu ningetaka serikali Itusaidie kwa hii barabara juu imemaliza watu wengi sana hapa hivi kwa hii pande ya Migaa. Serikali ichukue jukumu lake, ikuje isibe hii kabo nini ka mtaro kenye kiko hapa hivi. Kama ingekuwa imezibwa hii mtaro, nafikiri ingesaidia pakubwa sana.
Barabara imekuwa ni kama mahali penye ya kuua watu. Tunasema kwamba mara nyingi tumekuwa tukiambia KeNHA wasibe hii barabara pale. Tunaomba kwamba wasibe hii barabara. Yani mtaro, hii shoulder ya barabara imechimbuka mpaka ndio imeua watu wengi.
Kuna hii mtaro iko kando ya barabara, ni mtaro deep sana. Last year iliua basi iliingia ikaua pia watu wengi sana. Hii lori kama ingekuwa na nini, hiyo barabara hakungekuwa mtaro, ingeweza kupita kando kando. So tungeomba serikali hii mtaro izimbe na tujengewe rescue center ya Red Cross hapa karibu, juu kabla watoke Nakuru wakuja hapa hivi watu wangekuwa wameokolewa.
Na Mahakama Kuu ya Milimani imeshikilia uamuzi wa Seneti kuwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza alibanduliwa mamlakani kwa misingi ya sheria. Haya yanajiri baada ya gavana huyo kukata rufaa kwenye mahakama kuwa Seneti haikufuata taratibu zifaazo katika kubanduliwa kwake. Jaji wa mahakama hiyo Bahati Mwamuye akibaini kuwa mahakama haiwezi badilisha uamuzi wa bunge, ila wajibu wake mkuu ni kubaini ikiwa mchakato ufaao ulitumika. Isaac Musyoka anatuarifu zaidi.
Baada ya gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kukata rufaa katika mahakama kuu kufuatia uamuzi wa seneti wa kumbandua mamlakani. Sasa ni pigo kwa gavana huyu baada ya mahakama kuu ya Milimani kukubaliana na uamuzi wa seneti kuwa gavana Kawira alibanduliwa mamlakani kwa misingi ya sheria.
This court is satisfied that the charges laid before the Senate and which were considered by the chamber in favor of impeachment were of a nature that meets the requirements of Article 181, Clause 1 of the Constitution, and the petitioner has not shown that the Senate's analysis of the applicable law and evidence was so profoundly incorrect that no reasonable quasi-judicial body properly applying its mind to the law and the facts would have arrived at that conclusion and thus warranting interference by this court.
Mwangaza alilalamika kuwa hatua zifaazo hazikuwa zimefuatwa katika kung'olewa kwake mamlakani, jaji wa mahakama hii Bahati Mwamuye akitupilia mbali lalama kuwa gavana huyu hakuwa amepewa fursa ya kujitetea.
Another aspect of the petitioner's argument is that she was only given 2 minutes to make a personal statement at the conclusion of the proceedings and that she did not get the chance to deliver it. However, the court's review of the Hansard and video recordings indicates that the Speaker of the Senate granted her the opportunity to speak. The uncertainty regarding whether she remained silent by choice or whether there was a technical issue with her microphone does not alter the fact that she was given the opportunity to address the Senate. Moreover, her legal counsel did not raise any objections during the proceedings, either regarding the time allocation or any technical difficulties.
Na kutokana na madai kuwa kubanduliwa kwa gavana Mwangaza kulichangiwa sana na ubaguzi wa kijinsia, mahakama imebaini kuwa walalamishi hawakuthibitisha madai yale.
The petitioner and the second interested party have not particularized this complaint with specific reference to the Senate's proceedings or shown an aspect or element of the proceedings before the Senate that show gender bias against the petitioner. Perhaps this is because, while we have a wider problem with gender bias, the Senate conducted its proceedings strictly without any form of gender bias against the petitioner.
Kulingana na Jaji Bahati, mahakama haiwezi badilisha uamuzi wa bunge, ila wajibu wake mkuu ni kubaini kuwa ikiwa mchakato ufaao ulifuatwa.
The High Court is not required to assess whether the Senate made the right decision, but should only determine whether the procedure followed was fair and constitutional. A proper reading of this decision in light of the Constitution requires that this court can only engage in a merit review of the decision of the Senate if the decision of the Senate on the applicable law and or evidence was so profoundly incorrect that no reasonable quasi-judicial body properly applying its mind to the law and the facts would have arrived at that conclusion.
Kawira anapotimuliwa kwa wengine ni shangwe na nderemo, wakisema kuwa wamekamilisha safari walioanza. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na taarifa nyingine ni kwamba Rais William Ruto amesema kuwa kila Mkenya kwenye serikali ya taifa la Kenya atahudumiwa ipasavyo bila kujali kabila au dini. Akiendelea ziara yake katika kaunti ya Nairobi, Rais ametoa ahadi kwa wakazi wa maeneo yote aliyozuru ikiwemo ujenzi wa barabara na madarasa. Mchana wa leo amezuru maeneo ya Kayole, Umoja na Makadara.
Mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii kwa mapenzi ya Mungu, nimesema Kenya hii tunataka tushirikiane. Ni mapenzi ya Mungu, hakuna jamii iko katika Kenya hii kimakosa. Hakuna jamii iko Kenya hii kwa mwaliko wa mtu yeyote. Hawa jamii zote za Kenya wako Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu. Na mimi kama kiongozi wa Kenya, mimi nimesema nitaunganisha jamii zote za Kenya. Tufanye kazi na viongozi wote, tuwatumikie wananchi wote wa Kenya bila ya kuwabagua, bila ya ukabila, bila ya chuki, bila ya mambo ya kubaguzi, kwa sababu Kenya ni moja na ni nchi yetu na ni mapenzi ya Mungu sisi wote tuwe katika taifa hii la Kenya. Nimekubaliana hata na Raila Amolo Odinga, former Prime Minister. Tumekubaliana na yeye ya kwamba hatutaki ukabila Kenya, hatutaki siasa ya chuki Kenya, hatutaki siasa ya migawanyiko Kenya. Inaturudisha nyuma, inatugawanya, inaingiza chuki katika taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawauliza jameni, kwa unyenyekevu, wananchi wa hapa Kayole, tuungane, tushirikiane. Mimi nataka niwaambie hivi, hii serikali ya Kenya inatutosha sisi wote. Sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine ingie. Sisi wote tunatoshea hapo ndani. Jamii zote za Kenya zinaweza kushughulikiwa mahitaji yao na matakwa yao na serikali hii ya taifa letu la Kenya. Nimemwambia governor apangane na waziri wangu wa barabara ili barabara ya Eastlands, nimetoa shilingi bilioni 2 ya kutengeneza barabara zenu za Eastlands hapa, na governor yuko hapo na wabunge watapangana tuhakikishe ya kwamba Eastlands inakaa kama city ya Nairobi, haikai kama mahali pachafu.
Kinara wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka amekashifu unyakuzi wa ardhi ya wafanyikazi waliostaafu wa shirika la Kenya Railways. Kalonzo na aliyekuwa ameandamana na Martha Karua wamelaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwanyanyasa wananchi licha ya ahadi kuwa watawainua walio chini.
Accompanied by legislator Senator Dan Maanzo, Senator Agnes Kavindu.
Railways, pursuant to a cabinet memo vested in their retirement scheme this subject property. It has come to their shocking attention that a person high up in government who has the knack of grabbing public land is at it again. They have chased the poor pensioners out of their property on Valley Road, and the said property is now under police protection, and you can witness this for yourselves as a private developer, quote unquote, demolishes houses of the poor retiree.
The certificate is in the name of Kenya Railways Corporation. But you have also heard that via a cabinet memo in 2000, 4th of May 2005, that was the Kibaki era.
Yeah. Yes.
This land was given to the retirees. Why? Because one of our state corporations, Kenya Railways, had mismanaged itself to the extent of not being able to pay their pensions.
That's right.
So they paid them in kind via this land. So this land, although the title didn't change, the beneficial owners are the retirees.
The property still belongs to the trustees of the Kenya Railways Corporation. I repeat, since the sale property has not been completed, the property is still the property of Kenya Railways Staff Retirement Benefits Scheme or owned by the trustees.
Na mtazamaji, nachukua pumziko fupi angani niweze kumeza mate na kupata kopo la maji. Usiende mbali, nitakaporudi nitakuwa narudi na taarifa inayohusu usambazaji wa dawa.
Afya ni kigezo muhimu katika maisha.
Kenya is implementing a financing transition roadmap that focuses on governance, stewardship, domestic resource mobilization, program efficiency, and sector-wide integration.
Afya bora ikichangia maisha bora kwa kiwango kikubwa.
Universal healthcare coverage is critical for us so that each of us as Kenyans can be able to access affordable quality care.
Na kwa kuwa afya ni muhimu kwa kila binadamu,
And unless we take responsibility of our health, no one will do it.
ungana nasi na wataalam mbalimbali wa afya kila siku ya Jumanne saa 12 jioni katika makala ya Undugu Leo na saa 2 jioni katika makala ya Undugu Matukio.
When we come to the community, we educate them on how to use medication and also how to use nutrition.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, nimerejea tena, karibu tuandamane hadi tamati. Waziri wa Afya Deborah Barasa amesema kuwa Kenya ina dawa za kutosha za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi, malaria na kifua kikuu. Akizungumza wakati wa kuzindua msafara wa kusambaza dawa hizo, amesema kuwa Wakenya wataendelea kupata dawa hizo bila changamoto licha ya ufadhili wa USAID kusitishwa.
Regimen being used by over 92% of all ART patients, both adults and children. Currently, there are 2,026,555 packs at both KEMSA and MEDS, translating to 4.7 months of stock. Over 4.8 million packs will be delivered between now and June 2025, which will increase central level stocks to over 11 months of stock by end of June 2025.
It is important to urge the county governments, the faith-based facilities, to ensure fair, efficient, transparent distribution of these supplies. This is to avoid stockpiling in certain facilities or by specific individuals while others are suffering.
After the stop work order, there was actually a cancellation of the contract with USAID for the program to support drugs. But with interventions from the ministry and the PEPFAR team, we have been able to restore that pipeline. And this is what we are launching, that the products that have been reported in the previous weeks that were running out, especially the nevirapine, the EID testing and the viral load.
Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo wakazi wanaoishi katika mpaka wa Kisii na Narok wameshauriwa kukumbatia amani baada ya maafa kutokea katika eneo hilo la Transmara. Hii inafuatia baada ya watu watatu kuuawa baada ya mifugo yao kuibwa, jambo ambalo limevuruga amani eneo hilo. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akisema waliotekeleza mauaji yale na wezi ule watakamatwa.
Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ingawa mlitenda dhambi, Mlitubu haraka haraka. Yes, namna hiyo? Si mlikosea? Pande zote mlikosea. Wangapi wanaamini mlikosea? That's very good. Unajua kusuluhisha makosa ni kukubali kwanza. Haitoshi kwamba tumerudisha ng'ombe. Mimi nimetangaza leo kwamba mwenye aliiba ng'ombe lazima atafutwe, akamatwe, afungwe. Ndio wale kama yeye wenye wako na tabia kama yake na wana nia ya kuiba ng'ombe, tumewaambia polisi watafute, wakamate huyo na apelekwe kotini, afungwe, aende akule maharagwe huko jela.
Najua ya kwamba hapa kuna dhambi tatu ambayo imefanyika. Kitabu cha Mungu kitasema usiue ama isemi. Tumeua ama hatujaua? Sema tumeua. Na kwa hivyo tuombe Mungu nini? Msamaha. Tumeiba, na kitabu cha Mungu inasema usiibe. Hata kama ni ng'ombe moja, lakini tumeiba. So tunaomba Mungu msamaha. Ya tatu ni kwamba tumesema urongo, na tusiendelee kusema uongo.
Ninaomba viongozi wetu kutoka Masai na watu wote wa Masai area ya kwamba tusameheane. Kwa niaba ya viongozi wa Kisii kutoka sehemu yote ya Kisii, Bomachoge Borabu, mimi kama kiongozi kutoka hii area yote ya Kisii ninaomba msamaha kama tumewakosea mahali, na nyinyi tunaomba mtuombe msamaha na sisi tutawasamea, ama namna gani?
Na mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambapo washikadau wa elimu katika kaunti hiyo wameelezea wasiwasi wao kuhusu uhaba wa walimu nchini na maeneo hayo, wakisema kuwa jambo hilo linafanya utekelezwaji wa masomo haswa CBC kutofanyika, wakitaka serikali kushughulikia swala hilo, wakiongeza kuwa kumekuwepo na upungufu wa mgao wa fedha zinazopelekwa katika shule za JSS. Mary Kyalo na taarifa ile.
Wizara ya Elimu inapojitayarishia mpito wa gredi ya 10 katika mfumo mpya wa elimu CBC, walimu katika kaunti ya Bungoma wamelalama kuhusu uhaba wa walimu katika maeneo hayo na kote nchini, jambo ambalo wanasema linaathiri kutekelezwa kwa mfumo huu wa CBC.
Masomo ya CBC vile yako wakati huu bado kuna changamoto mingi sana. Kwa mfano, upande wa walimu utapata ya kwamba shule iko na walimu watatu na kuna madarasa ya grade 7, 8 and 9. Hiyo grade 7, 8 and 9 iko na streams karibu 10 ama 8. So unapata ya kwamba walimu hawatoshi, na walimu wale ni wasomo fulani fulani. Masomo mengine hayajawahi tilia maanani kwa sababu ya ukosefu wa walimu.
Wakizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Cardinal Otunga Kibabii, kaunti ya Bungoma, washikadau katika sekta ya elimu maeneo hayo akiwemo katibu mkuu wa KUPPET maeneo hayo Augustine Luketelo, wameitaka serikali kutumia pesa za umma zinazowekezwa kwenye sekta ya elimu kukabiliana na changamoto hizi.
The government is not serious na hii mambo ya masomo. For the 3 years wanafunzi wamekuwa tangu grade 7, they has given false promises. Kitu cha kwanza ilisema ya kwamba itapeana vitabu. It was going to build libraries. It was to build laboratories. Vile tunaongea saa hizi hakuna mwanafunzi ama hakuna shule sasa zimeona hivi vitu kama matest vitu.
Aidha, mkurugenzi kutoka Wizara ya Elimu Stephen Omongo alidokeza kuwa kuwahusisha washikadau na walimu ni hatua ya kutathmini uafiki wa mfumo huo na iwapo kuna mambo ya kurekebishwa.
These dialogues will form a basis through which we will refine the competence-based education that we are giving and strengthen our strategies in giving this education, so that lastly then we will get the objectives Of this very important education system.
Naibu gavana wa kaunti ya Bungoma Jennifer Batiani amesema kuwa serikali ya kaunti hiyo imejitolea kuhakikisha kuwa inaafikia maslahi yote ya wanafunzi na kuhimiza ushirikiano hili kufikia malengo ya CBC.
Sisi kama county government kuna mikakati ambayo tumeweka ili tuhakikishe kwamba tunatayarisha huyo mtoto vizuri ili wakati atakapoenda grade 1 awe amejenga msingi ambaye ni thabiti kielimu. Na kama county government tunataka tuangalie ni nini tutafanya ili tuweze kuattract watoto wengi waje shuleni.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.
Bi Rachel Ruto amekutana na washikadau katika sekta ya kilimo na upakiaji wa maziwa wakipania kuendeleza mchakato wa kuwa wanawapa watoto 11,300 wa shule za msingi kote nchini maziwa ya bure, jambo ambalo wanatumai litaongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule mbalimbali za msingi na pia kuhakikisha kuna lishe bora. Wizara ya Afya imeahidi kuunga mkono mchakato huo kwani utahakikisha afya ya watoto inaimarika.
Through the Feed One End Hunger initiative, we are championing the establishment of a national school milk program to benefit every child in public primary schools. This initiative will support the 100% enrollment and retention policy and improve our children's learning outcomes. The first phase of the pilot school milk program was launched last week in Migori County and yesterday in Nakuru County. We need your support to expand the pilot to include 2 schools in each county. As leaders
First of all, enhancing child nutrition, that is through the provision of essential nutrients that are found in the milk. Equally, it reduces child absenteeism. It increases learners' attendance, as we have learned from the video, and also concentration, enabling high number of students completing school. Equally, it improves gender equity. Through this program, there's high enrollment and retention rates of girls in school, among others, leaving no child behind. Additionally,
This is actually in line with several SDGs. When you talk about zero hunger, you're talking about issues to do with food security, improved nutrition, which we come in handy as a ministry, promotion of sustainable agriculture, and all that is together. We will get milk that will be taken to the children, and again, the children will be healthy. And other SDGs that are in line with it.
Once we introduce the school milk program, we are ensuring that there is sustainability of the dairy sector, because what the ladies also want actually is market access. They want to have access to the market, and the whole ecosystem on the dairy sector is going to do well.
Na kwingineko ni kwamba wanawake nchini wamehimizwa kukumbatia utumizi wa teknolojia katika biashara zao ili kujikuza. Mkurugenzi mkuu wa data katika benki ya Absa, Julius Kamau, amebaini kuwa wanashirikiana na wanawake na kuwapa nafasi nzuri ya kujikuza kibiashara wanapotumia teknolojia. Kongamano hilo la wanawake kutoka sekta mbalimbali walikongamana kujadili mbinu mwafaka za kujiendeleza.
Met Priska in reproductive health.
You don't have that opportunity. Someone has to give you that opportunity.
We support you to push boundaries.
We believe in the power of technology, and we're here to celebrate and to support all the women who are making a difference through technology in society, in business, whether it's in edtech, fintech, across different industry. At Absa also, we have a unique proposition for women, women in business, and the propositions offer financial and non-financial interventions that seek to ensure that women are supported to lead, to innovate, and to grow their businesses in Kenya. We are also very excited because this year's summit has a sustainability agenda. Sustainability is key for us as Absa, because we do invite partners, we work together with community and government to ensure that we promote our sustainability goals. Women in Tech gives us that platform that allows us to promote women, ensure that we give them a platform where they get the right skill sets, right tool sets, and right mindsets to use technology to grow their businesses and make a difference in society.
The most important skills, in my view, are, well, first of all, anything to do with 4IR Industrial Revolution technologies such as data science, machine learning, artificial intelligence, as well as blockchain, cybersecurity, and just really software engineering is at the heart of all of that. The reason why technology is so important is because it impacts every single industry, whether you're a farmer, whether you're a sports player, whether you are working in medicine, in education, in retail. Technology impacts every industry, and the future of work will be impacted as well.
Na Wakenya wameshauriwa kujitokeza katika vituo vya afya ili kupimwa na kutibiwa maradhi ya figo pamoja na magonjwa mengine badala ya kungoja hadi wakati mmoja atazidiwa na ugonjwa. Kulingana na daktari mkuu wa hospitali ya Doctors Center mjini Kitui, ugonjwa wa figo huwa na baadhi ya dalili kama kupungua kwa mkojo au mkojo kuwa na matone ya damu.
The other common symptom is if you get blood in the urine, and sometimes if the urine that comes out is reduced in terms of the quantity, that you're not urinating as much urine as it should come out, that should also point towards a kidney problem. Just also to disqualify another misnomer is that some people, when they say their urine is too yellow, they think that their kidneys have a problem. That is not correct. That shows that you're not drinking enough water, so your kidneys are concentrating your urine to retain a lot of water in the system. People need annual checkups. Annual checkups, not necessarily on the kidney, but on everything. Their blood sugar, their blood pressure, their weight, their kidney function, their liver function, their cholesterol, some ultrasound to check whether there are any cancers on the breast and cervix and prostate on the men. So that's general checkup number one. Number two, for those people who have lifestyle diseases, which is the blood pressure, the diabetes, they need frequent checkups and proper follow-up, where they are followed up by the correct doctors for proper advice on diet, proper advice on blood sugar control, and if they are not well controlled, they see what drugs they can use so that their sugars are controlled to take care of their kidneys from destruction. The ones who have hypertension, blood pressure, also proper follow-up, the proper medications, the lifestyle modifications from the failure to drink alcohol, quitting smoking, control of their weight, to proper diet and nutrition, so that they also make sure that their blood pressure is well controlled.
Whereby we're doing your vitals, which include a blood pressure, we're checking your BMI, your weight, that is, and your height, and advise you accordingly.
Na mtazamaji, taarifa ya matibabu ya figo ndio nafunga kazi nayo siku ya leo. Asante kwa kutazama runinga ya Undugu na kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Nawatakia usiku mwema. Kwaheri.